Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, huwa napenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke, taenda kumalizia huko mechi, pressure ilikuwa ishapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu Mongella akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia wala sikujua imetokea wapi, tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalia anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini?